Huu ni wakati wangu wa kupambana, kwa maana kile ambacho nilikuwa nakisubiria nishakipoteza. Nisamehe mke wangu, na nilifanya hivi ni kwa sababu ulinikosea sana.
Toka bwana, usikie au?
Mamangu mimi sio mchawi.
Nyamaza wewe, mchawi ndio.
Kaolewa.
Mwanaume kaolewa?
Hivyo ndio inavyotakiwa. Unamnyosha mtu mpaka mwenyewe analala.
Mimi nilikuwa kila nikimwangalia yule mwanamume, akilini mwangu ilikuwa taa nyingi.
Hisia na matamanio yanaharibu sana ndoa.
Kuna mwanaume anakupenda sana, anakupenda kwa dhati, naomba unielewe.
Acha shobo! Sawa.
Siku mambo tushaitikia basi. Shoboka umekuja kufanya nini yani?
Amekuja kunipa taarifa nikwambie wewe ndugu yangu kwamba kwanza anahitaji mke wake ambaye wewe umembatiza jina la mke wako.
Nyanyuka uondoke, umekaa unaniangalia nini?
Nimebadilika nini sasa? Ni mimi eh? Wewe.
Na binadamu ambaye amebarikiwa vichwa viwili siku zote anatakiwa avitumie vyema. Tumia vichwa vyako viwili vyema.
Jaribu kujali hisia zake, jaribu kujali lile chozi lake blaza.
Oya we, oya oya, baridi barafu au sio? Oya we.
Hebu muingize ndani, nitakuja kumbutua sasa hivi.
Ndio wewe umeolewa.
Kiukweli yule binti mimi nampenda.
Ili tumtulize hizo dawa. Labda hivyo atakuwa na baka hadi kuku.